Wale wale walikuwa wakishangaa na kutokuamini, waliopungukiwa imani, baada ya kujazwa mafuta ya Roho Mtakatifu na kutiwa nguvu, wao ndio wakawa wanatumiwa kwa ajili ya kufanya miujiza, ambao hapo awali walipungukiwa imani, wakaona mambo haya yawezekana vipi? Nisikize vizuri. Kwa nini walikuwa wanashangaa wakati Yesu Kristo kabla hajafa na kufufuka na kupaa? Ni kwa sababu roho zao bado zilikuwa hazijafungamana na roho wa nani? Na roho wa Kristo. Walikuwa bado wako mwilini. Biblia inaniambia kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema mtu anapokuwa ndani ya Yesu Kristo amefanyika kuwa ni kiumbe kipya, ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwepo hapo awali. Mwanadamu ni roho, lakini anaishi ndani ya mwili na anamiliki nafsi. Tuko sawa sawa? Roho ya mwanadamu haiwezi ikawa kama vile Mungu alivyokusudia iwe pasipo hiyo roho kufungamana na roho wa nani? Roho wa Kristo, roho wa Mungu. Paulo analiandikia kanisa la Korintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, anasema aliyefungamana na Bwana ni roho moja na yeye. Kwa hiyo tulipofanyika kuwa kiumbe kipya ni ile siku roho wa Mungu ilipofungamana na roho zetu, tukafanyika kuwa ni kitu kimoja. Ndiyo kiumbe kipya ambayo mwandishi anachokizungumzia. Siku ambazo roho zetu zilimiminiwa mafuta ya ahadi ya Baba, ahadi ya Roho Mtakatifu, tukapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ndiyo siku tulifanyika kuwa ni kiumbe kipya. Kwa lugha rahisi, Roho wa Kristo ambaye ndiyo chanzo cha uumbaji, Roho ya Mungu ambayo ndiyo chanzo cha uwepo wa vinavyoonekana na visivyoonekana, siku ambayo tulipoamini Injili, habari njema za Yesu Kristo, ndiyo siku ambapo Roho wa Mungu alipofungamana na roho zetu. Tokea fungamana na roho zetu, sio sisi tena tunaoishi, bali ni Yesu Kristo, bali ni Mungu ndani yetu. Kwa hiyo kitu ambacho kilichoumbwa na Mungu, kilichoumbwa na Kristo Yesu ambaye ndiyo chanzo cha uumbaji, hakitaweza kumzuia mtu ambaye roho yake imefungamana na roho ya muumbaji, roho ya Yesu Kristo. Kwa nini Yesu Kristo alianza kutenda miujiza, kufungua watu na kufufua baada ya kumiminiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo mtendaji mkuu, ndiyo anaodhihirisha nguvu ya kiungu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Yesu Kristo wa Nazareti, yule aliyekuwa mwanadamu wa asilimia 100, alianza kutenda matendo makuu ya Mungu baada ya Roho wa Mungu kumiminiwa ndani yake. Ndivyo ilivyo leo, mimi na wewe tunaoamini sasa hivi, siku tulipopokea Roho wa Mungu ndani yetu, ule uweza wa kiungu upo dhahiri kwa yote anayeamini. Biblia imesema kwenye Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15, yoyote atakayeamini ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watashika vitu vya kufisha, watakunywa sumu lakini haitawadhuru, watanena kwa lugha mpya. Kuna vitu ambavyo vinaambatana na yule ambaye amefanyika kuwa kiumbe kipya mara baada ya Roho wa Mungu kufungamana na roho ya mtu husika aliyeamini. Kitu ambacho hakiwezi kikamzuia Mungu, hakiwezi kikakuzuia wewe na mimi ambao roho zetu zimefungamana na huyo Mungu. Kitu ambacho hakiwezi kikamfanya Mungu kuwa dhaifu, kuwa mnyonge, kitu ambacho hakiwezi kikamharibu Mungu, hakiwezi kuniharibu mimi na wewe ambao roho zetu zimefungamana na roho ya huyo Mungu. Yesu Kristo amefungamana na muamini yule anayeamini katika kazi kamilifu ya kidhabihu. Ufalme wa giza tayari ulishawekwa chini. Shetani Ibilisi alishanyang'anywa funguo za kuzimu, hana nguvu. Kristo Yesu alipofufuka Akasema, nimepewa mamlaka yote ya duniani, mbinguni na chini ya ardhi. Na mamlaka hiyo akaikabidhi kanisa lake, yani wale waliofanyika kuwa wana wa Mungu, wale wanaomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo ufalme wa giza hauna nguvu juu ya muamini. Maradhi, magonjwa, madhaifu, hata kama yatajiinua, lakini hawezi kuwa na nguvu, hayapaswi kuwa na nguvu juu ya muamini. Kwa sababu gani? Muamini roho yake imefungamana na roho ya nani? Roho wa Kristo. Mtume Paulo anaandika kwenye kanisa la Warumi, kule Warumi sura ya 8 mstari wa 11, anasema ikiwa roho wa Kristo, yule roho wa Mungu, yule aliyemfufua Yesu Kristo pale kaburini miaka 2000 iliyopita, ikiwa anakaa ndani yenu, basi atahuisha, ataponya hali yenu ya mwili iliyo katika hali ya kufa. Anasema kama roho wa Mungu yule aliyefufua mwili wa Kristo pale kaburini miaka 2000 iliyopita, kama anafanya makao, kama amefanya makao ndani yako, ana uwezo, kama aliweza kumfufua Lazaro na kufufua mwili wa Yesu Kristo, ana uwezo wa kuhuisha na kufufua na kuponya mwili wako na wangu ulio katika hali yako.